That's my career. Na I'm doing just content creation just for part-time job.
Na pia to kill the boredom nini.
Cause pia yeah, sure, to kill the boredom, kunifanya nisikie ni enjoy life, nisiboeke pia.
Ile kabisa.
And through that, guys, through that nimeenda far.
Yes. That. Na by the way, nataka uzungumze, maanake nitakupatia nafasi pia uzungumze na serikali baadaye tukimaliza maliza kuhusiana na venye wanaweza kuimprove zile shule zetu kwa watoto ambao wana ulemavu.
Aha. Yeah, sure.
Lakini kabla ya hapo nani ilikuwaje? Kuna kustruggle wakati ukianza mambo na content creation? Maanake siku hizi kila mtu ni content creator.
Siku hizi iko na pesa, nothing pays than content creation.
Kuna kila mtu.
Listen that from me.
Ilikuwaje ukianza anza ndio by the time pesa inaanza kuingia? Ilichukua muda?
So mimi ilichukua muda. Everything starts inachukuanga muda. Na everything good lazima it take time.
Time, yeah, true.
So you must be patient. Na God's time is the best. Me, I always tell people that God's time is the best.
Kweli. Good time is the best.
Kwa hata mimi nikianza, watu walijua ningeenda far. But sasa mimi hiyo far sikufika ati next week.
Hivi hivi.
Nilianza scratch. Na nikianza scratch, I mean scratch, like niliface a lot of challenges nikifanya content.
Challenges, Kabisa.
Challenge ya kwanza, simu.
Hata hukuwa na simu ya
Nilikuwa na simu lakini Tecno, ilikuwa Tecno Spark 4. Tecno Spark 4 ukirecord video alafu post, vumbi, yani mtu akuoni fiti, kwanza WhatsApp.
Anasikia sauti tu lakini hakuoni.
Yeah, hiyo sasa ndio ilikuwa first challenge niliface. Kwa sababu niliamua sasa nianza content creation. Sasa content creation unajua lazima ukuwe na quality poa, nini nini iko fiti, tunaelewa, ndio upate views.
Kabisa. Poa. Naelewa.
Sasa mimi sasa nilikuwa sikuwa na simu. Sasa ilikuwa inanibidi na hiyo time ilikuwa sasa inanibidi niombe cook simu anisaidie ni shoot nayo, kwa alikuwa na Samsung, ilikuwa Samsung S something.
Na hiyo Tecno Spark 4. Guy.
So alikuwa ananisaidia hiyo simu, nina shoot nayo, nikishoot nayo na transfer kwa simu yangu, ndo sasa naweza sasa post.
Yako, oh, boza.
But sasa tena nikisha transfer kwa simu yangu bado haifanyi, like hiyo sasa inasema invalid format, sababu ile quality yake ni kubwa kushinda simu niko nayo, unaona?
Bado inakuwa nani
So ilikuwa inabidi niongee na cook anipatie simu ni record ni post nayo.
Yes. Nayo.
Na yeye angekubali bure, so lazima nilikuwa namchota ka kitu kidogo nini nini.
Lazima upatie ka kitu. Kwa hivyo kwa ufupi, yule ambaye anataka kuanza hii shughuli ya content creation lazima uwe na simu nzuri.
Lazima uwe na simu nzuri. Hata kama huna simu nzuri, wewe fanya na hiyo simu uko nayo. Kwa hata mimi nilikuwa nafanya na yangu, but sasa tena wakati mwingine kama ni lazima bado utafute, I mean, because you know what you are doing.
Lakini sasa kama hiyo nani haionyeshi itakuwaje? Lazima iwe na tafuta simu at least inaonyesha kabisa.
So for you to go for what you are doing, just do anything to make you succeed. So mimi nikakuwa nampatia, seme nikikuwa free naenda nampatia 50, mimi nakakuja nina shoot.
Unachukua simu na shoot.
Nikisha shoot nimalize, nina post. Nikisha post namrudishia simu. So unajua pia yeye alikuwa anaboeka nikichukua simu.
Simu
So hakuwa ananipatia often.
kabisa.
So alikuwa anakasirika, alikuwa anakasirika.
Maanake pia ni simu, hiyo ni simu, ni personal.
Sasa mimi nikasema, wa itakuwaje? Because mimi sikuwa na otherwise.
Na sasa hiyo Yes. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba simu ni muhimu.
Simu ni muhimu sana.
Nzuri, ambayo itatoa pictures nzuri.
Simu nzuri for you to, yeah. Simu ambayo itatoa picha nzuri,
Yes, kama hii ambayo tunafanya nayo.
quality poa. Sababu mtu akiwatch content yako lazima aridhike, yani anasema hii kamera iko poa.
Ni ukweli. Na hapo unajua, wacha nikwambie Babushka, mimi siwezi kuangalia kitu hivi tena naona mawingu wingu niendelee.
Haboeki.
Uongo mbaya.
Uendelee uwezi.
Lazima nikiangalia nione huyu ni Babushka kweli, na haya maneno nayasikia kweli.
Sasa So imagine bado nilikuwa na quality poa, lakini sasa views.
Ai, hakuna.
Nilianza na 150 views.
Inaenda 150.
Nilianza na 150, like my first video ilikuwa 150 views.
Video hiyo ilikuwa nyingi hata. Unajua mtu kuview bwana tatu views ni ngumu.
For real. Mimi hata nilikuwa na delete. Mimi nilikuwa na delete wallahi, mimi nilikuwa na post, unaona nilikuwa na post, naona iko na like 20.
Hapana.
So mimi nasema ah. So I was saying, for you to make good content lazima ukuwe na good quality.
Yes.
Na pia ukikuwa na good quality bado huwezi pata views. Sawa, hata kama utapata lazima tu uvumilie, like ukisha post utapata, ukianza utapata views kidogo.
Lazima uvumilie by the way. Yeah. Kidogo.